Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumake ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa hawaifahamu juu ya ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua bwana mkubwa Diamond mara zote mpaka kurudishwa hospitali mara kwa mara. Sasa ikumbuke tu kwamba hii story ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi ya kutoboa siri kuhusiana na ugonjwa bwana mkubwa Diamond bana imetokana na picha ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii pamoja na video clip zikimuonesha bwana mkubwa Diamond bana yuko hospitali kwa mara nyingine, na imekuwa ni mara nyingi tu Diamond amekuwa akirudi mara kwa mara hospitali na watu wengi bila kuelewa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond, mbona amekuwa akirudishwa hospitali mara kwa mara, ni ugonjwa gani ambao umekuwa ukimsumbua bwana mkubwa Diamond ambao amekuwa akiufanya siri ili watu wengi wasiufahamu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, especially mashabiki wa bwana mkubwa Diamond kutamani kufahamu kwamba Diamond anasumbuliwa na ugonjwa gani ambao unamfanya arudi hospitali mara kwa mara. Na nikukumbushe tu kidogo kabla hii picha pamoja na video clip kusambaa kwa mitandao ya kijamii ambayo imesambazwa siku ya juzi, jana na leo, miezi kadhaa iliyopita bwana Diamond alionekana yupo hospitali pia, na hii ilionekana kwamba kulikuwa kuna show ya Wasafi Festival ambayo yeye mwenye Diamond amekuwa akianzisha, na show hiyo bana Diamond mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba imekuwa ikimlipa pesa nyingi sana, lakini kipindi fulani hivi Diamond alisikika kwamba hatoweza kupanda jukwani kutokana na ugonjwa aliokuwa nao ambao amekuwa ukimsumbua. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba afya yake haikuwa sahihi kipindi kile ili aweze kupanda hapo jukwani, kwa kwamba huenda hiki ambacho tumekizungumza mwanadada Mange Kimambi ndio kilifikia wakati bwana mkubwa Diamond ili aweze kurudi hospitalini kama ilivyokuwa kawaida yake kwamba kila baada ya muda fulani lazima arudi hospitalini ili aendelee kufanywa check up, lakini pia kuongezewa baadhi ya vitu ambavyo mwilini vimekuwa vikipungua. Sasa Diamond alizungumza kusema kwamba hawezi kupanda jukwani, na wengi walilalamika sana kusema kwamba watu walilipa viingilio ili waweze kuja kumuona bwana mkubwa Diamond, lakini kutokana na swala la ugonjwa ambapo tayari ishafikia muda wake kwenda kufanywa check up na kuongezewa baadhi ya vitu ambavyo mwilini vimepungua, Diamond alishindwa kupanda. Kwa hiyo dhahiri kwamba watu wengi walilalamika sana, na Diamond aliwaomba msamaha kusema kwamba next jukwaa atapanda jukwani, kwa maana kwamba ilikuwa tayari ni muda wake sahihi kwa ajili ya kwenda kufanya vile ambavyo amekuwa akivifanya kwenye mwili wake. Sasa watu wengi sana walikuwa wakiumiza kichwa kutaka kuelewa kwamba kwa nini Diamond amekuwa mara kwa mara anaenda hospitali kuongezewa baadhi ya vitu ambavyo vimepungua mwilini mwake, kuna nini ambacho kinamsumbua bwana mkubwa Diamond. Baadhi ya mashabiki wa Diamond bwana walikuwa wakiteseka sana kutamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond, mbona amekuwa akirudishwa hospitali mara kwa mara. Sasa siku ya jana baada ya picha pamoja na video clip kusambaa kumuonyesha bwana mkubwa Diamond yuko hospitali, mwanadada Mange Kimambi alipata wasaa sasa kulizungumzia hili swala bwana mkubwa Diamond na kutoboa siri ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua bwana mkubwa Diamond. Mara zote amekuwa akirudishwa hospitalini kupitia hii picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameamua kutoboa siri ambayo imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana kutamani kuelewa kwamba Diamond amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa gani, mbona mara zote amekuwa akirudishwa hospitalini. Mange Kimambi ameandika kusema kwamba mmekuwa mkijiuliza muda mrefu sana kutaka kuelewa kwamba Diamond anasumbuliwa na ugonjwa gani. Ukweli ni kwamba Diamond ataua wanawake wengi sana wasipojiangalia, kwa sababu Diamond ana ugonjwa wa kuongezewa damu kila baada ya miezi miwili. Ni ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua muda mrefu sana mzee mzima Diamond na umekuwa ukimtesa sana. Ni ugonjwa ambao ukweli ni kwamba Diamond asipokuwa makini na ugonjwa, asipotumia gharama kubwa kwenye huu ugonjwa, dhahiri shahiri kwamba Diamond huu ugonjwa utampoteza bwana mkubwa huyu. Ni kitu ambacho kiukweli amekizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kumchana makavu Diamond na kutoboa siri juu ya yale ambayo watu wengi wamekuwa wafahamu kusema kwamba Diamond ana ugonjwa wa kuongezewa damu kila baada ya miezi miwili, na ugonjwa huo ameutaja bidada Mange Kimambi kwa jina la anemia. Ni ugonjwa ambao kiukweli umekuwa ukimsumbua bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond ana ugonjwa wa anemia ambao anakuwa akipungukiwa damu kila baada ya miezi miwili mitatu. Na shukuru tu kwamba ni pesa alizokuwa nazo bwana mkubwa Diamond, lakini angekuwa maskini kama wengine basi sidhani kama Diamond angeendelea kusurvive mpaka hivi sasa, kwa sababu Diamond za chini ya kapeti zinaeleza kwamba anakuwa akiongezewa damu, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi damu zinakuwa inapungua kwa upande wake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho nimekizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwasanua watu wengi ambao wamekuwa wakijiuliza kwa nini ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond, mbona mara zote amekuwa akirudishwa hospitali, mara kwa mara amekuwa akirudishwa hospitali.
Kumbe Diamond ana anemia bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwahuzunisha watu wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Bwana Mkubwa Diamond na kusema kwamba masuala ya ugonjwa bwana huwa hayaangalii superstar, lakini pia hayaangalii ukubwa wa mtu, kwa maana kwamba mwili bwana utabaki kuwa mwili tu siku zote. Haijalishi kwamba wewe ni superstar, haijalishi kwamba wewe ni mtu mkubwa namna gani. Ndio hichi ambacho watu wengi wamezungumza kusema kwamba ustar tu uweke pembeni, tumrudie Mungu wetu, sababu haya magonjwa bwana sometimes huwa yanaweza kutuathiri kwenye miili yetu na kutuondoa kabisa kwenye formula ya maisha. Kwa hiyo kama usipomrudia Mungu wako, alafu haya yote ambayo yamekuwa yakitokea baadaye, huenda ikakukuta mambo makubwa, alafu mwisho siku ukaja kukumbuka shuka wakati kumekucha, kumkumbuka Mungu wako wakati tayari muda umekwisha. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba huu superstar huu maarufu usitupumbaze baadhi ya wasanii, tufuate amini protocol na miondoko ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufa kifo chema. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond ni muda wake wa kumrudia Mwenyezi Mungu haya ambayo amekuwa yakimsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo akiendelea kujikuta superstar, akiendelea kujikuta ukubwa, yatakuja kumzidia yaliyokuwa hatuhitaji pesa kwa upande wake tena, na kiukweli atateseka pakubwa na anaweza kapotea kwenye hii dunia yetu ambayo tumekuwa tukiangalia. Na ikumbuke tu kwamba hivi sasa wasanii wengi sana wamekuwa wakiteswa na magonjwa mbalimbali. Mfano mzuri ni msanii Celine Dion, ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakifanya makubwa sana Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, lakini hivi sasa amekuwa akiteseka na kansa ambayo imekuwa ikimsumbua sana, ambayo haina dawa. Na kipindi fulani hivi huenda bidada Celine Dion alikuwa akitengeneza mazingira ya kujitibia labda, lakini mwisho siku tunakuja kuona kwamba tayari sasa ule ugonjwa huenda kwa labda umeshafikia kile kiwango ambacho akihitaji matibabu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata Diamond pia inastahili amrudie Mwenyezi Mungu wake juu ya haya ambayo yametokea, kwa maana kwamba kipindi hiki anaweza akatumia pesa kujitibia na nini, mwisho wa siku huu ugonjwa utafikia mwisho, hautohitaji tena hiyo pesa ambayo amekuwa akijidaia kwamba ana pesa nyingi. Mwisho wa siku ugonjwa utamsumbua, mwisho wa siku atalala kitandani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni wakati wake wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho tumekizungumza bidada Mange Kimambi kumwambia Diamond kwamba amekuwa akiwa na ugonjwa ambao mara kwa mara amekuwa akiongezewa damu, amekuwa akirudi hospitalini. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, juu kile ambacho tumekizungumza bidada Mange Kimambi, unadhani kwamba kuna ukweli wote hapa ambao mwanadada Mange Kimambi ameuweka, au ni kama kawaida yake amekuwa akitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia umaarufu? Kwa maana kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alipotea kwenye game, kwa hiyo huenda labda anataka kurudi kwenye game kwa nguvu. Lakini baadhi ya mashabiki wa Bwana Mkubwa Diamond wamemchana makavu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba usiwe unasingizia watu ugonjwa ambao hawana. Diamond hana tatizo lolote, na hata hizo picha ambazo zinasambaa ni picha za muda mrefu bwana, sio picha ambazo za kipindi hiki, kwa sababu Diamond hana ugonjwa wote ambao anaumwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda wameamua kutengeneza ili waweze kujipatia tu maarufu, lakini pia kujipatia kipato kwa kijamii. Lakini kusema kwamba Diamond anaumwa, hicho kitu sidhani kama ni kweli. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi. Sasa unaungana na mashabiki bwana mkubwa Diamond kukanusha kile ambacho amekiweka mwanadada Mange Kimambi, au unaungana na mwanadada Mange Kimambi kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond ana huo ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua mara kwa mara, ila amekuwa akificha? Drop ya comment hapo chini juu kile ambacho nimekusogezea. Ukidrop ya comment hapo kwenye comment section, tutapatana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kale mko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more updates.